Ikiwa umechagua kutazama kipindi hiki, basi unayemtazama na kumsikiliza kwa wakati huu ni Shadney Jublat, nahodha wa kipindi cha Stars In Campus, kipindi ambacho kinakuletea kwa ukaribu kabisa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wamejikwamua kimaisha kupitia ujasiriamali, kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Kabla ya yote, mtazamaji wangu, naomba uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya BU Media, ukisubscribe na kushare na marafiki ili waweze kufahamu mengi yanayopatikana katika BU Media na hasa kipindi cha Stars In Campus. Umewahi kufikiria namna unaweza kupata pesa kupitia mtandao au kusikia watu wanapata pesa kupitia mtandao na unajiuliza au huelewi inakuwaje? Basi kaa hapo, kwani siku ya leo nitakuwa na kijana mdogo kabisa ambaye ni digital freelancer, mwanafunzi, lakini pia ni mwanzilishi wa Sanuka Kidigitali. Tutakuwa naye hapa, lakini huko mjini Twitter wanamfahamu kama Digital Nomad. Jina lake halisi ni Baraka Mafole. Tutakuwa naye hapa mwanzo hadi mwisho tukipiga story mbili tatu kumuhusu, lakini tukibaki pale pale, tunawezaje kupata pesa kupitia mtandao? Baraka Mafole, all the way from Dar es Salaam. Karibu sana Stars In Campus.
Asante sana na nimefurahi sana kuwa hapa leo.
Karibu sana Arusha.
Ya hali ya hewa
Naona hii baridi wewe haikuhusu.
sina tasweta.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Kwanza nianze na pole sana kwa kupotelewa na mama. Wanasema jua litaangaza tena baada ya usiku mweusi. Kwa nikupe pole, lakini pole nyingi ziende kwa familia kwa kumpoteza mama. Pole sana.
Ya, asante. Asante.
Pole sana. Tunarudi pale maana nimeshamdodosa mtazamaji kuhusu namna ya kupata pesa mtandaoni, lakini tuanze na wewe binafsi. Hili swali napenda kuwauliza watu kwamba siku ya mtu kama wewe ambaye unajishughulisha na mambo kadhaa, ni mwanafunzi, ni digital freelancer, una taasisi, siku yako inaanzaje?
Ah, swali zuri. Mimi ni mwanafunzi kama ulivyosema, nafanya freelancing na pia naingia darasani, na bahati mbaya darasa ambalo nasoma ni la full time. Unaingia asubuhi kutoka saa 11. Na uzuri wa freelancing unaweza ukafanya flexible. Kuna ule muda wa kawaida ambao darasani una kipindi, unafanya kazi zako. Kuna muda usiku, lakini pia kukesha ni kitu cha kawaida. Mara nyingi usiku huwa hatulali. Na kazi nyingi za taasisi huwa zinafanyikaga mara moja moja. Maana huwaga tuna host event na kutrain, kwa hiyo sio kitu ambacho kinanibana sana. Na bahati nzuri hivi viwili vya mwisho, taasisi na freelancing, ni vitu ambavyo nafanya kwa passion. Kwa muda wote tu nikijisikia nafanya, na uzuri vingi nafanya na watu, kama ni kazi na outsource, kama ni kazi ya taasisi, kwa sababu kuna watu ambao nafanya nao kwenye taasisi. Ila shule ndo wajibu lazima. Kwa hiyo shule kipaumbele, afu hivyo vingine ndo vinafuata.
Kwa hiyo sasa kwenye kwamba kuna kuchelewa kulala, siku yako inaanza asubuhi ama usiku wa manane?
Siku mara nyingi inaanza usiku sana, na ni mara chache sana naamkaga mapema asubuhi saa 12.
Okay.
Vipindi vya asubuhi navikosa sana. Ile ikifika saa 4, saa 5 nakuwaga niko fit.
Na inaisha saa ngapi hiyo siku?
Haieleweki.
Okay, tukitokea hapo nahitaji kufahamu tu kwa ufupi, na sio mimi basi pia mtazamaji, digital freelancing ni nini na wewe uliingiaje kwenye digital freelancing?
Yeah, digital freelancing kama freelancing ni kama kwa sisi, kwa tafsiri rahisi unaweza ukasema kuuza na kununua ujuzi mtandaoni. Ila kwa tafsiri yetu ya mtaani ni ile mtu amekupa kazi yake, hajakuajiri, umeifanya, umeimaliza, umempa. Kitu ambacho watu wengi wanafanya. Wengine wanasema kama vibarua fulani, lakini ukiweka Kiingereza inasomeka freelancing. Kwa hiyo mimi ninachojua karibia kila mtu ashai kufanya kazi ya freelancing pasipo kujua, kwa sababu sote wameajiriwa. Watu wengi tunafanya kazi mara moja moja na inaenda. Na imeanzaje? Hii ya mtandaoni ilianza baada ya mimi kuona, yani kushuhudia mtu anatoa hela. Nakumbuka siku moja kuna kipindi nilikuwa nasoma NIT, nimetoka nikaenda kuwatembelea washikaji zangu, marafiki zangu wanapokaa hostel. Wale watu walikuwa wanafanya kitu kimoja kinaitwa affiliate marketing. Unatengeneza ads afu watu wakiclick wewe unapata hela. Ni kwa mara ya kwanza naona mtu anatoa dola 300 mtandaoni. Sasa dola 300 ni kama 600,000 hivi. So kuanzia pale nikapata inspiration. Nilipotoka pale, kitu cha kwanza ku Google ni Nawezaje kupata hela online, kitu ambacho nina imani watu wengi sana wana Google, na hata sasa hivi hapa ninavyoongea na wewe kuna mtu akitoka kwenye interview ataenda Google iko kitu. So from hapo nika Google nikakuta kuna njia nzuri nyingi nyingi, na kusema kweli kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza akapata hela online, ni wewe tu kuchagua engo yako. So mi sehemu ya freelancing ni sehemu ambayo kama vile ni fit, nikaipenda na yenyewe ikanipenda, ndio naishi nayo mpaka leo.
Na so tukisikia freelancing, kama ulivyoelezea ni kama unakuwa unafanya kazi lakini hauko really attached kwenye institution fulani au nini. Sasa nataka kufahamu in a digital way ya kwamba kuuza na kununua ujuzi kwa wewe unauza na kununua ujuzi gani?
Yeah, mimi ni wale wanaitwa viraka na bahati mbaya naweza nikakupa takwimu fupi. Unajua mpaka masuala ya freelancing na nini yamekuja mpaka yameanza kuwa common ni baada ya tatizo la ukosefu wa ajira na pia tatizo la wanawake kuwa wananyanyaswa makazini. Mara nyingi kuna kampuni zilikuwa ziajiri wanawake kwa sababu wakifika maternity hawawezi kufanya kazi, kuwa productive. Na pia corona pia na yenyewe ilichangia kwa kiasi kikubwa kukua. Tukija kwenye issue ya tatizo la ukosefu wa ajira ambalo linasumbua, juzi kati hapa nilikuwa naangalia data za World Bank. Tanzania kila mwaka vijana 800 wanaingia kwenye soko la ajira. Kwenye hao ni vijana 150,000 tu ndio wanaweza kuajiriwa kwenye sekta binafsi na taasisi. Kuna sababu nyingi, lakini kwenye hao unaweza kukuta kuna idadi ya, kwa hiyo kuna watu kama 650,000 hapo wanabaki hawajaajiriwa. Kuna sababu nyingi zinazofanya wasiajiriwe. Lakini kuna wengine wana ujuzi, mtu ana elimu yake yuko vizuri, lakini bado hapati kazi kwa sababu idadi ya kazi zilizopo na idadi ya watu ambao wapo hazilingani. Kwa hiyo ni wachache, na unakuta wale wachache ambao wanaajiriwa wanalipwa kidogo. So freelancing inapokuja inakuja kuziba hiyo gap, kwa sababu kuna majukwaa, hayo majukwaa watu wanaposti kazi na sio watu wa nchi yako tu, watu ambao wako Ulaya, wako Asia, wako wapi wanaposti kazi. Kwa hiyo kama freelancer una ujuzi unafanya. Na uzuri wa hii freelancing sio lazima uwe na degree, usome chuo. Kuna sehemu unaweza ukasoma kwenye hizi MOOC, hizi platform za kujifunzia YouTube, na ukauza study yako kwenye hizo platform.
So tumesema suala la Google search kwamba watu wengi wamekuwa waki Google kwamba nawezaje kutengeneza pesa online, how do I make money online. Sasa kufahamu kutoka kwa mtu ambaye kabisa anahusika na mambo ya kutengeneza hela online, nafikiri ndo itakuwa rahisi zaidi mtu kuelewa. So tueleze nawezaje kutengeneza pesa kupitia mtandao.
Ya, unapozungumzia kutengeneza pesa kuhusu mtandao, kwa mfano ukisearch kwenye Google search itakupa matokeo na njia nyingi sana ambazo unaweza ukafanya. Nyingine ni halali nzuri, na kuna muda itakupa Ponzi scheme. Ponzi scheme ni zile na michongo ya kitapeli ile. Unaweza ukaweka hela yako ukapigwa. So miongoni mwa vitu ambavyo mimi personal nimeona watu wanafanya mtandaoni na wanaingiza hela, cha kwanza ni freelancing ambayo mimi ndo naifanya, na pia kuna watu ambao nimewakuta wanaifanya wameingiza, na kuna watu ambao mimi nimewaelekeza kuifanya wameingiza hela. Kwa hiyo hiyo 100% ni njia halali kabisa ambayo mtu anaweza akafanya na akapewa kazi. Hata ukimuelezea mtu ina make sense kwamba kazi inapostiwa, unaiomba, unaifanya, unalipwa, na kabla hujalipwa yule mteja inabidi hela yake kwenye escrow account ambayo yeye anakuwa hana access nayo na unakuwa una access nayo. Kwa hiyo ukimwambia mtu freelancing ina make sense kabisa. Kuna masuala ya forex, najua kuna mtazamaji hapo atacheka. Kuna watu is true wanapata hela kwenye forex na kuna wengine ndo kama hivyo, lakini pia ni njia halali ambayo watu wanafanyaga kwa sababu ni masuala tu ya kujua kucheza na zile foreign currency na ufanye vizuri na ukaeka. Kuna njia ya cryptocurrency. Japokuwa wenyewe wanadai masoko ya crypto hayaeleweki, ila mimi kwenye kutrade huwaga napakwepaga. Lakini kwenye crypto moja ya njia ambazo nazipenda sana kwenye kuingiza hela, kwa mfano kuendesha zile community. Mfumo wa crypto, kampuni nyingi za crypto zinatengenezaga community na sana sana zinatengeneza community kwenye platform za Discord na Telegram. Kwa hiyo ukijua term chache, ukifuatilia fuatilia maeneo ya cryptocurrency, ni rahisi kuziendesha zile community kwa sababu kazi yako inakuwa kuchat na wale watu. Kitu kingine kuwa social media manager wa kampuni za crypto. Kampuni za crypto zipo nyingi, hata ukichunguza nyingi, na zinahitaji watu ambao wako vizuri, wanaweza kuendesha akaunti zao. Kama umeweza kutumia IG, umeweza kutumia Twitter, unaweza kuendesha hizo akaunti za crypto. Na uzuri wa cryptocurrency ni teknolojia mpya. Yaani karibia wote, yani watu wengi tuko kwenye level sawa. Kuna yule anayejua sana au yule asiyojua sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajifunzika.
Na mtu anaiweza. Na pia ni kuwa social media influencer wa kampuni za crypto. Ukitengeneza audience yako kwenye social media, kampuni za crypto zinahitaji watu ambao wanaweza wakapeleka message zao kwa watu wakafuatilia. Na kwenye hizi nchi zetu za Afrika ni moja ya masoko ambayo kampuni nyingi za crypto wanazifanya. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ukaingiza hela mtandaoni kinaitwa affiliate marketing. Kuna platform zile watu wana, kuna mtu labda anataka auze bidhaa yake. For example, mimi nafanya, kwa mfano mimi nimetoa kitabu juzi hapa kuhusu masuala ya freelancing, kinaitwa Ijue Upwork au jifunze namna kuuza ujuzi Upwork. Wakati nimetoa kile kitabu, kuna watu ambao wana audience kubwa. Niliwafuata nikamwambia, bwana, kitabu changu mimi kinauza bei fulani. Kwa kitu ninachokifanya ninakupa link na kutengenezea link, wewe nenda kauze kwa watu wako. Kila anayeuza kama kuna percent 10, 15 wewe inaingia kwako, sababu wewe umeuza kwenye audience yako, umehakikisha mimi nawafikia audience yako ambayo mimi siwezi kuifikia. Na kampuni kubwa, kampuni nyingi maarufu waga zinafanyaga hivyo. Moja ya kampuni, kuna kampuni inaitwaga Beko nafikiri ilikuwa ina support Barcelona. Na hii ni moja ya kazi ambayo inafanyaga sana. Na ukiacha kwenye issue ya affiliate marketing, kuna hizi issue za survey. Kuna mashirika, makampuni yanazilipa hizi kampuni za survey kufanya survey kwenye nchi zetu hizi za Kiafrika na nchi nyingine. Japokuwa kuna payment zao waga sio nzuri kwa huku kwetu. Ila kuna rafiki yangu mmoja aliendaga Dubai akanionyesha zile price za pale, akaniambia next time nikirudi Dubai itakuwa nikikaa hotelini ndo kazi ambayo nafanya hizi research. Wanalipa vizuri. Kuna moja inaitwa Premise, kuna nyingine zinaitwa sijui Geopol. Kuna Watanzania ambao wanafanya wanaingiza dola moja moja, dola 2, kitu ambacho sio kibaya, ni kuingiza 20,000 kwa siku na kuingiza shilingi 0 kidogo, hiyo 20,000 na make sense. Kwa kufanya poll na poll labda anakuambia mtaani kwako kama kuna shule hapo piga picha, kama kuna kituo cha stendi kiandike, kifanye, watu wanapiga hela. Na pia kuna teknolojia hizi mpya ambazo zinakuja, zinatakiwa zifanyiwe testing, labda kuna ma software, kuna ma website yanatakiwa yafanyiwe testing. Kuna platform ambazo wewe unaweza ukazifanyia zile usability test na ukalipwa. Moja hiyo platform inaitwa uTest, watu wanafanya kule wanalipwa na wanaenda. Kwa hiyo michongo ipo mingi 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 sana. Kwa hiyo ni wewe kwenda ku Google na kuchagua ambao wewe unakufaa.
Kaka, umezishika zote na umeniacha kapa, lakini tunaweza tukawa tunafikiria labda ni fursa ambayo sio, yani hatuichukulii kama ilivyo. Mtu anaweza kufikiri kunyanyuka asubuhi kwenda kazini is when anapata hela nyingi. Je, naweza kufanya kuuza na kununua skills kupitia mitandao na nikaweza kuendesha maisha yangu kabisa, yani, au nikajiajiri kupitia mtandao na nikaendesha maisha, au ni vihela vidogo vidogo tu?
Vihela vidogo vidogo, nakuelewa, lakini watu wengi wanachukulia hizi freelancing na nini ni vitu vya extra lakini bahati mbaya niwape pole kwa sababu ndo dunia inapoelekea huko. Kuna platforms zinakuwezesha kuona. Kwa mfano kuna jamaa mmoja anaitwa Josh Barnes, ni Marekani. Natoa tu mfano wa Marekani, nitawapa pia wa Tanzania. Yule jamaa kwa sana ipo kama dola 120 na ni freelancer, ni kwenye platform moja tu ya freelancing. Sasa hivi ashaingiza kama dola 700,000 hivi. Ni ngumu sana kwa mtu kawaida kuingiza. Nilifanya research ya personal, nikaingia kwenye platform moja inaitwa Upwork, ni ya freelancing, watu wanauza ujuzi. Nilikuwa naangalia data za Tanzania, Kenya na baadhi ya nchi East Africa. Kwenye ile platform wa Tanzania ambao wameingiza dola 10,000 na kuendelea wako kama 18, dola 10,000 kama milioni 200 hivi, na Mtanzania ambaye anaongoza zaidi ni mdada ana dola 100,000 kwenye ile platform. Wakenya ambao wameingiza dola 10,000 na kuendelea wako 300 plus. Na Mkenya hapo ukiangalia 300 plus dola 10,000 mara watu 300 ni kama dola milioni 1 hivi, ambayo hizo ni remittance ambayo Wakenya wameingizia nchi yao kwa kupitia platform moja tu. Na ambaye anaongoza vizuri kwa Kenya ambaye amepata earning kubwa ana dola 400,000, dola kama milioni 400. Na kwa sisi ambao tunafanya freelancing, hizo ni hela ambazo ziko kwenye platform. Kuna muda mteja mwingine unafanya naye kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mnaaminiana, mnabadilishana namba ya simu, wewe uko zako, yeye anakuwa anakupa kazi kwa sababu si kama ashakulipa dola 10,000, kazi ya dola 1,000 haiwezi kukutapeli. Kwa kuna hizi, yani kusema kwamba ni kazi ambazo labda mtu anafanya sekta, kuna mtu anaweza akaamua, na kuna watu ambao mimi nawafahamu kwamba freelancing wao ni kazi yao. Cha msingi tu uwe na skills ambayo ina demand, ambayo wateja wanaitaka, uwe na wateja na una earn, kwa sababu mimi there was a day I can mention figure, kuna muda unakaa labda kwa mwezi unapata dola 500, Mfululizo, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, dola 500 ni kama milioni 1 hivi. Kibongobongo minimum ya pay ni kama 700,000 hivi, 800,000. Umeona kiasi. Kwa hiyo ni wewe sasa mahitaji yako na kama una hizo skills, so kama unaona yenyewe inakufiti na sishauri mtu kuingia pale kwamba ni aifanye kazi ya kila siku kwa sababu ameona mtu fulani ameingiza hiyo, labda fulani napata milioni, napata milioni 2, na mimi acha nifanye kazi ya kila siku.
Maelezo hayo basi nataka kufahamu ni digital skills zipi hizo ambazo mtu anaweza kuzifanya na akapata pesa kupitia mtandao.
Yeah, swali zuri sana. Kuna digital skills, cha kwanza ziko nyingi, nyingi ziko in demand, na kuna msemo mimi napenda kuutumia kuwaambia watu, hususan wale nawafundisha au naokutana nao wakiniuliza swali kama lako. Mimi huwaga ninawaambia skills ambayo uko nayo leo hapa Tanzania, kuna mtu mahali duniani anahitaji mtu mwenye skills kama ya kwako wewe akulipe. Sasa hiyo nafikiri nazungumza pia na magraduate ambao wamemaliza chuo alafu anasema hana kazi mtaani. Hiyo ambayo umetoka nayo wewe chuo hiyo, yaani nyingine unaweza kukuta labda ni moduli moja labda ulisoma mwaka wa kwanza. Kuna mtu mahali anahitaji. Kuna siku mimi nishai kulipwa kwa kazi kwamba huyo client alikuwa Canada, anahitaji ajue kiwanda cha recycling ambacho nafikiri kilikuwa Temeke hivi. Mimi nimekaa zangu tu nyumbani, akaniambia nahitaji mtu anaweza kufanya hivi, nikai-apply, yule client akanilipa. Nakumbuka nilipa kama dola 20 30 hivi. Kwa sehemu ambapo nilichukua nauli ya 5,000 na kufika. Hiyo sio, yani kwenda mahali, I'm not sure kama ni digital skill ambayo mtu anaweza akaifanya. So ku speak about skills ambazo zinatajwa sana na ma LinkedIn na World Bank na baadhi ya mashirika ambazo zinafanya vizuri, mojawapo ni digital marketing. Dunia sasa hivi inaenda kidigitali, watu biashara wanafanya mtandaoni, so wanahitajika watu ambao wale ni wataalamu ambao wanaweza kuwasaidia wale wafanya biashara kuzipeleka biashara zao mtandaoni na zikapata wateja. Ukiachana na hivyo, kuna studies za kutengeneza website, kutengeneza application. Sasa hivi kila mtu ana simu, ile umiliki wa simu unaongezeka. Hata ukiangalia kwenye takwimu inaonyesha Tanzania watumiaji wa internet, watumiaji wa smartphone wanaongezeka, na zile simu zinahitaji website, zinahitaji application. So wale wanaotengeneza wana demand, sio hapa tu Tanzania, duniani kote wanahitajika. We nikitazama simu yako ina application kama 20 50. Kuna watu wametengeneza hizo na watu wanazifanyia modification kila siku. Kwa ni kazi ambayo itazidi kuwa na demand, itakuja kuwa na demand. Na kuna skills ambazo za kawaida ambazo sisi tunazifanya kila siku, hizi za writing. Kuna watu wanahitaji watu waandikiwe mablog yao, wanahitaji ma website. Mwanzo nilitaja mambo ya crypto. Kampuni za crypto zinakuja sasa hivi. Kuna mambo mengi sana ambayo kwenye crypto hayajaandikwa. Kwa hiyo watu wale wa crypto wanatafuta watu waandike. Mambo ya artificial intelligence zinahitaji watu waandishi kwenye tech, kwenye medicine zinahitaji watu waandishi. Kuna kazi ya translation, kama unaweza kutranslate vitu kutoka Kiingereza kuleta Kiswahili. Nakumbuka kuna muda fulani hivi huyo mteja aliposti kazi, nafikiri ni ana kanisa huko nchi za watu, alikuwa anahitaji lugha za Tanzania hapa. Kuna watu walipata gig ya kutranslate Kiswahili kwenda Kisukuma, wengine Kimakonde, yani lugha hizi za kawaida walizozifanya. Na pia ukiachana study hizo, kuna hizi hata hizi testing ambazo tunazifanya. Kwa mfano kuna mambo ya audio recording, hasa hiyo voice over I mean. Hii haikuhitaji hata uwe na study, yani hiyo sauti yako ambayo unayo unapewa sentence pale unaisoma. Nakumbuka kuna kazi nifanyaga na kazi za kampuni za artificial intelligence za China na Canada, ilikuwa ni masuala hayo, watu unawapa script kadogo wanakisoma, kinatumika kufundisha, zinafundisha system ambazo baadaye zinatumika kutengeneza teknolojia kama za Siri ambao wanatumia iPhone na Alexa ambazo wanatumia Microsoft. Nafikiri na Wachina wenyewe na wao siku sio nyingi watakuja na hivyo. So study ziko nyingi sana zitakuja, na sasa ni swala la wewe tu kuchagua study yako ambayo unaona inakufiti na ukaifanya. Na muda mwingine inabidi tuwe kiraka, uwe na study mbili tatu ukijifunza ambayo unaona inakufiti zaidi, au kama zote zinakufiti vizuri unaweza ukazifanya na ukaziuza.
Twende sasa kwenye kujifunza. Naweza kujifunza mojawapo ya skill na nikaweza kufanya kazi hiyo, ni straightforward kwamba inawezekana. Itachukua muda gani kujifunza skill moja na kuweza kuitendea kazi, hasa hizi skills ambazo umezitaja zinalipa zaidi ama ndo zinazofahamika? Maana umesema hata kucheka tu kama itapendeza basi itakuwa skills na nikaweza kulipwa, lakini hizi hasa ambazo umesema zimetajwa kama moja ya skills ambazo ni zinalipa zaidi, naweza kujifunza na itachukua muda gani?
Ya, kwenye muda sasa hilo ni kama sijui semaje, zinatofautiana. Swali zuri kwanza, kila study inatofautiana muda wa kujifunza na wewe mwenyewe tu, kwa sababu kuna mwingine kuna study yako nayo lakini hajui kama hiyo ni study ambayo naweza nikamuuzia mtu.
Wako na hilo kundi la watu wako wengi sana, kwa sababu mimi nakutanaga na magraphic designer, muda mwingine tunataniana masuala ya Canva na Adobe, wengi sana, ambao kuna mwingine unaona graphics zake zinasema, huyu jamaa siku akijua haya machimbo anaweza kanunua hata kagari kadogo awe anatembelea. So cha kwanza ni swala la watu kuwa na uelewa, kuzijua hizo, na swala la muda inatofautiana, ni mtu na study yenyewe na urefu wa kitu chenyewe. Na bahati nzuri hizi study za kidijitali nyingi hazihitaji mpaka uende mavyuoni usome. Kuna watu wanaandika, wanashare kama nyinyi ambavyo mnashare content. Kuna watu wanashare, unakuta mtu kozi nzima ya labda photography kwa sababu ni passion, anashare na watu kwenye YouTube channel yake. Ni swala la mtu kuwa, kuna msemo mmoja anatakiwa dunia sasa hivi kuwa na internet, kuwa na laptop, kuwa na I mean internet device, kuwa na skills. Ukiwa na hivyo vitu vitatu you can change your life. So kuna platform unaweza ukaenda Udemy ukajifunza, unaweza ukaenda Coursera, unaweza ukaenda Lynda. Kuna a lot of platforms ambazo mtu anaweza akaenda na akajifunza hizi study na akapata mteja na akalipa. Kuna study nyingine kwa mfano kuna tools moja hivi ya kuingiza subtitle inaitwa iXub. Ile nijifunza one night kwamba okay, unaweka video, unaandika pale maandishi, baada hapo una export your file, unaweza ukaingiza pale kwenye sehemu ya subtitle, umepata subtitle. Na ile hiyo iXub inatumika na platform kubwa ma Netflix wanatumia ile kufanya hiyo kazi. Hata kuna platform moja inaitwa Canva yenyewe ya kueditia. It takes me like a week kujifunza, kuielewa. Sasa hivi nafanya kazi yangu, nawaelewesha watu wengine na wanafanya, na kuna vitu vingine you just learn on go. Unajifunza leo, unapata mteja na unaendelea nao, na kuna wateja wengine utawapata wako ready kabisa, wanakupa kazi, lakini kabla hawajakupa kazi wanakupitisha darasani course kabisa, unajifunza. Kwa kuna nyingine unajifunzia tu humo kwenye kazi.
Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuachane na mbwembwe za kukata vidole huko Zimbabwe. Nimeshajifunza skill, nimeshatumia kama ulivyosema wiki 2, wiki moja, inaweza kufika mwezi.
Yeah, hata mwaka, hata miezi 6.
Okay. Na sasa ni platform zipi, ama mwanzoni nilikuwa unataja sana jukwaa, ni majukwaa yapi hayo ambayo sasa nitaweza kuyatumia kuanza kufanya kazi, na hayo majukwaa yanafanyaje kazi?
Yeah, majukwaa yako mengi sana ambayo mtu anaweza akafanya kazi. Hapo ndo kwenyewe watu walikuwa wanapasubiri. So nikianza kwanza, kuna majukwaa ya freelancing platform ambayo hayo yamelengwa kabisa kwa kazi hiyo ya kwamba inapostiwa kazi, wewe unaomba na unafanya na nitataja. Lakini pia kuna majukwaa kama social media, hizi mitandao ya kijamii ambayo watu wengi tunatumia kuweka udaku, kufanya nini, ila huko ndo wateja wako. I have one of my friend, yeye ni designer. Alipoanza kuposti design zake na posta zake kwenye mitandao ya kijamii, ndipo hapo alipopata wateja. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ni kama freelancing platform yake. Kuna LinkedIn, moja ya platform nzuri sana ya kufanyia kazi, kuposti kazi zako. Mimi nishapata wateja wengi LinkedIn, na kuna watu ambao wenyewe wanatumia tu LinkedIn kuwasiliana na wateja wao, na kama unavyojua LinkedIn imetengenezwa kama professional platform. Kwa hiyo wewe bwana, mimi natafutwa sana kule kwa sababu tu kale ka profile kangu ambacho nimekaeka. So kama unatumia LinkedIn, jitahidi ufill zile sehemu zote, ujielezewe nani, uwe straight. Kuna siku tu utapokea tu message, bwana, sisi tunakutafuta, hiyo tusaidie kufanya kazi fulani. Kuna Twitter, Twitter nzuri sana. Twitter kwa sababu wana algorithm moja nzuri sana ambayo inawezesha wewe kitu chako kionekane. Yaani kama bango fulani hivi la matangazo jepesi sana. Kwa hiyo ukisema bwana mimi ni graphic designer. Yaani ikitokea huko mtu kabisa anatafuta graphic designer, watu wanakutag wewe, watu wanakutafuta wewe, na hapo ndipo michongo inapoanzia. Hapo ndo watu wanaanza kutafuta, hapo ndo gigi zinatokea. Facebook naonaga kuna Facebook groups kwa ajili ya watu professional, nafikiri ni sehemu nzuri pia ya kupatia kazi. Pia kuna WhatsApp. WhatsApp kule wajasiriamali wa Bongo wanajua namna ya kucheza nayo kupata wateja. Ni mfano mzuri pia wale mamodo, wale watu ambao wanatengeneza creators, ni njia nzuri ya kupata mpunga. So sehemu ya pili ni kwenye hizi freelancing platform. Kwenye freelancing platform pia unaweza ukapata. Kuna freelancing platform ambayo inafanya vizuri sana zaidi ni Upwork. www.upwork.com. Hao ni wa Marekani, wana platform yao na namna ambavyo inafanya kazi ni mteja anaposti kazi kwamba mimi labda tuseme mimi Abil Mdone, natafuta mteja ambaye anaweza kununua au mtu ambaye anaweza akanitengenezea website. Kwa hiyo huko anaweza akatokea labda Baraka Mafole ambaye mimi natengeneza website, kwa nikiona ile kazi naiomba.
Bahati mbaya sitoiomba mimi, kuna issue ya ushindani hapo, kuna mtu wa China ataiomba wapi? Kwa hiyo yeye Abil Ndone ataangalia katika wale, je, yupi ambaye yeye anamfaa kwa ajili ya kumpa ile kazi. Sasa pia kuna Fiverr. Fiverr hawa ni Waisraeli kama sikosei, nilikuwa naangalia data zao mwaka 2020 walikuwa wananunua ujuzi milioni 2.5, lakini mwaka 2021 baada ya corona pale waliongezeka wauza ujuzi milioni wanunua, I mean, wanunua ujuzi milioni 1, so wakapanda mpaka watu milioni 3.5. So kwa hiyo kuna watu kama milioni 3.5 na kuendelea ambao wanahitaji watu wanaweza kununua, yani watu wanauza ujuzi wawalipe. Wale Fiverr wenyewe wanafanya tofauti. Mimi pale naandika, bwana, mimi Baraka Mafole ni graphic designer, nitakutengenezea graphics zako kila poster labda kwa shilingi 500. Kwa hiyo kama mteja ukiangalia pale, ukiona, ukifurahishwa na mimi unafanya. So platform nyingine inaitwa Guru. Guru yenyewe ni kama Upwork, kazi zinapostiwa. Uzuri wa Guru, wao wana option nyingi sana za kulipwa. Kuna muda client anaweza akalipia zile kodi ukatwe zikawa zinakuja kwako, anaweza akakulipa direct to your bank na kadhalika. Kuna PeoplePerHour, hawa ni Waingereza wako vizuri, japokuwa kazi zao nyingi ni limited. Kuna baadhi ya skills ndo ambayo ina kazi nyingi kuliko nyingine. Kuna hao wanaitwa expert, ni wenyewe ni Waarabu, na hapa naweza nikapigwa mawe. Kuna Watanzania pia wana platform za freelancing. Tuna Geekspace, Geekspace Tanzania, www.geekspace.com. Pale unaweza ukalist skill unayouza ukapata mteja na akakulipa. Kuna Worknasi, sijui kama mpaka sasa hivi kama wana function platform website yao, maana kuna muda ilisimama. Na pia kuna Geeks Africa. Hizo ni platform za Tanzania ambazo wewe unaweza ukaenda ukalist, na sometimes pia kwenye kuwa follow watu ambao wana share content. Kwa mfano mimi kwenye account yangu ambayo mara nyingi na share ya Twitter, watu wengi wanaijua inaitwa Digital Nomad. Mara nyingi watu wengi wananitafuta, bwana, natafuta graphic designer. Kwa kitu ambacho ninachokifanya mimi pale na post, natafuta graphic designer. So kama ni graphic designer, mtafute mtu huyo au share kazi zako hapo, afu yeye atakuja angalie akuhire. Kitu ambacho nimeona kifanya kazi, kwa sababu kuna watu wananirudia wananiambia wana digital post kazi, mtu akaipenda akanipa. Na kitu kingine ambacho mtu anaweza akapata wateja ni kwenye website za watu. Wewe si mwandishi, tembelea website, labda wewe ni mwandishi wa masuala ya afya, tembelea website za afya, angalia wana mapungufu gani au kuna sehemu gani ambapo unaweza ukafanya hiyo kazi. Chukua email zao, wasiliana nao, waambie mimi naandika content za aina hii, naomba basi nifanyie hivyo. Yeah, akiona ina make sense na nini anakuhire, unafanya. Yaani kwa wateja wako kila mahali, ni swala tu la wewe kuangalia.
Na kati ya hizo zote Digital Nomad anapenda kutumia ipi?
Masuala ya free promo. Yeah, swali zuri. Napenda, yeah, natumiaga sana Twitter na Upwork sana.
Okay. Hilo lilikuwa swali la break. Mtazamaji, tunaenda kwa break fupi, tukirejea tunaendelea mazungumzo na Digital Nomad. Halipendi hili jina lakini anaitwa Baraka Mafole. Tutakuwa tunazungumza naye mambo mengi kuhusu tunatengenezaje pesa online, lakini mambo mengi kuhusu historia yake ya freelancing na mpaka alipo hapa sasa.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena na leo tuko na Digital Nomad ama Baraka Mafole, tunakuwa tukizungumzia mambo mengi kuhusu digital freelancing. Nirudi kwako Baraka. Kama unavyosema freelancing ni kuuza na kununua skills. Skills inanipotea Kiswahili, ujuzi. Haufikiri labda wewe sasa kuanza kutupa na sisi kutuuzia hizo skills zako sisi tujifunze?
Ah, umesema skills eh?
Yeah.
Yeah, skills kwa Kiswahili ni study. Japo wengine wanasema ujuzi, lakini mimi napenda sana kutumia study. Kwa mimi kuziuza, kuna skills ambazo nazo nimesoma, nyingine nishaanza kuziuza. Kwa mfano kama social media management, nishaendesha account kama tatu nne hivi, na hata sasa hivi kuna account ya mtu binafsi ambaye ni Figa naiendesha pia. Ukiona ile account na ukiangalia kwangu unaweza ukasema ni watu tofauti. Kwa personal nauza na pia kuna watu ambao wanatamani kuingia kwenye freelancing na wasaidia, yani kwa sababu natengeneza, kwa mfano kuna ebook nimetengeneza juzi ya namna ya kuuza ujuzi hapo, kinamsaidia mtu ambaye anataka aanze, anasoma mwanzo mpaka mwisho, anaifanya, najua mtaishare hapo chini kwenye hiyo description, mwezi kushindwa. Na pia kuna courses ambazo tunatengeneza za video kabisa ambazo watu wataona, watajifunza mpaka mwisho. Na hapo nyuma kidogo Tulikuwa na plan ambayo bado ipo. Kuna freelancing platform ambayo tunatengeneza hapa hapa Tanzania kwamba mtu anaweza akaingia akapost kazi akafanya. Kwenye hiyo platform kuna vitu vilitukwamisha ambavyo sasa hivi ndio tunaanza kuvishughulikia, na bahati nzuri tuko vizuri kabla hatujaiachia hiyo platform. Unaweza kunikumbusha kidogo umesema nataka nifanyeje? Maana nimeongea vingi.
Nadhani umeshanijibu kwamba umeshaanza sasa kuuza hizo ujuzi kama ulivyosema, umeshaandika na kitabu, so ni hatua nzuri. Tukifuata na changamoto zipi mtu atarajie wakati atakutana nazo atakapoamua kuanza kufanya shughuli ya digital freelancing?
Yeah, vizuri. Yaani mfano la maana sana kuniuliza changamoto kwa sababu na itakuwa bahati mbaya kwa mtu ambaye ameangalia hii video hajafika mpaka hapa. Anaweza kaenda tu akakurupuka kwenye zile platform. So ni muhimu kwa wanaoangalia waangalie mpaka mwisho. So when you speak about changamoto, changamoto ya kwanza kabisa ni competition. Nikimaanisha ushindani ambao uko kwenye zile platform. Kumbuka kwenye zile kazi kuna wewe ambaye uko Tanzania unaomba, una shida hiyo kazi, kuna mwingine yupo China, kuna mwingine yuko Europe huko anaomba, na wewe wa Tanzania hapo kuna wewe uko Dar, kuna mwingine yuko Arusha, kuna mwingine yuko Mwanza, au wewe ambaye uko Dar, kuna mwingine yuko Makumbusho, kuna mwingine yuko Yombo ambaye anaitaka kazi kama hiyo ambayo unaiomba. Sasa kushindana na ile competition ni kuhakikisha sasa unajiestablish kwenye zile platform, unakuwa na review nzuri, unakuwa umefanya kazi safi, yani watu wamereview kazi yao vizuri, itakupush. Kwa hiyo ushindani, kitu cha kwanza unatakiwa ukibebe. Kitu cha pili ambacho utakutana nacho kama changamoto, kuna changamoto pia za matapeli. Yani kule ukikaa vibaya unatapeliwa. Kuna magepugepu madogo ambayo usipokuwa makini unaingizwa. Kuna ile mtu anakwambia kazi yake umfanyie, afu ndo atakulipa baada ya kufanya. Kuna uwezekano ukafanyia mtu kazi, kazi kamuingizia hela, alafu usipate hela. Kuna kingine, kuna wengine wanaweka kazi feki labda, kuna namna ambavyo wanakuchiti, wanaweza wakakuibia hela. Kwa hiyo pia kwenye swala la usalama wako inabidi uwe makini kwenye kujilinda. Competition ya pili, changamoto ambayo tunapitia sisi bwana, watu wengi wanahisi kama vile ni watu fulani hivi ambao hatuna future ya maisha au tuko unemployed. Unajua ukiwa freelancer muda mwingi unakuwa unajifungia ndani, na kwenye jamii zetu hizo wamezoea mtu labda kufanya kazi ni mpaka amke asubuhi aende kazini arudi. Sasa wewe asubuhi uko ndani, jioni uko ndani, kwa hiyo tunasema ah, udogo hana ajira bwana, kapoteza maisha. Not kupoteza maisha, yani kapoteza mwelekeo wa maisha. Na kibaya zaidi, watu wengi ambao wanafanyaga freelancing wengine ni wachache sana ambao anaamua kabisa labda kamaliza chuo ndo aanze. Unakuta baada ya kupata hela kidogo ya freelancing kaamua aache shule, ana focus na freelancing. Mwingine labda baada ya kufanya kazi kidogo anaamua aache, ana focus na freelancing. Kwa hiyo ni kazi fulani ambazo zina watu fulani hivi ambao ni kama vile wamepotea kimaisha. Na changamoto nyingine, hela za freelancing waga hazieleweki. Kuna muda utapata hela nyingi, kuna muda kazi utakuwa hamna, kuna nyingine utapata kawaida. So kitu kama hicho kwa wewe freelancer inabidi sasa ule muda ambao umepata hela nyingi you just invest kwenye vitu vingine vya physical ambayo hela yake waga iko stable imekaa. Kwa hiyo kipindi kile low season wewe unakuwa kuna kitu ambacho kinakubeba, kinaweza kukuingizia income na kikakuendeshea maisha yako. Changamoto nyingine, njia za malipo ese. Ukiwa freelancer especially kwenye hizi nchi za kwetu, imagine unafanya na mtu Marekani, njia za malipo ambazo zimezoeleka ni ma PayPal. Bahati mbaya PayPal Tanzania haifanyi kazi. Kwa hiyo inabidi kwanza ujitahidi uwe na platform, sijui baadaye utaniuliza masuala ya platform za malipo, nafikiri nitakuelezea. Kuna platform za malipo ambazo nyingi unatakiwa uwe nazo, kwa sababu kila client na nchi ambayo yuko anakuwa na uhitaji wa njia yake ya kulipia. Kuna mwingine anakuambia mimi nitakulipa kwa benki, kuna mwingine atakwambia nitakulipa kwa PayPal, kuna mwingine atakulipa kwa nini. Kwa hiyo as a freelancer inabidi uwe na hizo huduma zote, na ubaya sio huduma zote ambazo zinafanya kazi kwa upande wa Tanzania. Kitu cha mwisho na ambacho kinatutia watu wengi na niu ambacho kina kama as changamoto ni pia lugha bwana. Sisi wabongo tuna Kiingereza sawa, lakini sio kizuri sana, ambacho kwa muda mwingine unaweza ukaruka ni professional, mtu akisoma akasema unaweza kazi ukawa unaiweza, lakini lugha. Sisemi kwamba watu ambao hawajui Kiingereza hawezi kufanya zile kazi, sababu unabidi unakutana na client yeye hajui Kiingereza na anahitaji wewe akupe kazi. Kwa hiyo pia kwenye Kiingereza tujitahidi kuimprove kwenye kuongea, kwenye kuandika na kwenye kuwasiliana, kwa sababu sasa soko lishafunguka. Sasa wewe ufanye kazi tena na Watanzania wenzako, tunafanya tuna watu wa nchi za watu.
Asante sana. Nataka uelezee kidogo kuhusu hapo kwenye kujilinda.
Ukisema kujilinda unamaanisha nini hasa?
Ya, kujilinda, bahati mbaya sasa dunia sasa hivi sio mahali salama. Yaani kila mtu anakutegea. Yaani wewe wakati unategea uingize kipato, kuna mwingine anakutegea akulipia. Kwa mfano kwenye zile platform za freelancing, wenyewe wanashauri usifanye kazi nje ya platform. Na bahati mbaya ukifanya kazi ndani ya platform kuna 20% wanakukata. Kwa hiyo si freelancer waga tuna tabia moja, 20% kwa platform ya Upwork, nyingine 15%, nyingine 30% kulingana na platform. Sasa si waga tuna tabia kutafuta njia ya kukwepa hayo makato. Kwa tunamwambia yule mteja, njoo tuwasiliane WhatsApp tufanye kazi. Sasa kule WhatsApp inakuwaga ni malikauli. Anakwambia fanya kazi tu, mimi nitakulipa. Kwa hiyo unafanya kazi, mwisho wa siku hakulipi. Kwa hiyo unakuwa umeingia nini? Hasara, yani umekuwa umetapeliwa. Na kitu kingine ukiachana na hiyo swala kujilinda, kitu kingine unakuta sa mtu labda unapewa kazi ndogo, afu unaona yule mteja kaeka $1,000, umeona? Afu anakuambia sasa kabla sijakupa hii kazi toa hela fulani. Yaani kisheria na kitaratibu, wewe kama freelancer hutakiwi kutoa hela ndio upate kazi. Wewe unatakiwa yeye akupe kazi, ifanye yeye ndo akupe hela, sio wewe utoe hela. Kwa sababu watu wakipigwa kwenye hiyo mitego midogo midogo ndo wanaingia sasa kwenye kujilinda. Ni hapo sasa kwenye kusoma zile term and condition. Sisi waga hatusomi. Lakini sasa wewe ili ujilinde inabidi uelewe sasa michezo yote inayochezeka kule kwamba do and don'ts. Zile don'ts achana nazo, zile do zifanye. Ukifanya hivyo hata siku moja utakaa useme kwamba nimetapeliwa, nimefanywa nini. Zile don't ukihangaika nazo, kuna possibility kuna mmoja au wawili watakupatia, watakutapeli, utaanza kulia.
Na kuna don'ts za ziada zaidi ya kwamba asikuambie umpe kiasi cha pesa.
Ya, sana sana ni hizo mbili kwamba usitoe hela, usimpe details zako za benki, kuanzia CVV na nini usimpatie. Na kingine ni iko kwamba kisha kabla hujafanya kazi yake amekupa ofa.
Okay.
Ukifanya hivyo unakuwa uko salama.
Kingine nachotaka kufahamu zaidi ni low season ni wakati gani? Saa yote inaweza kuwa low season.
Hiyo inatofautiana na freelancer na freelancer. So for low season hapo ni kile kipindi ambacho wewe una kazi. Na sasa kuepuka hiko kitu kingine ndio hapo kitu ambacho sisi tunakipigania sasa hivi kuhakikisha kwamba tunakuwa na community ya freelancer kubwa. Yaani kwamba wewe muda huu ambao, kwa sababu kuna muda una kazi, kuna mwenzako ana kazi nne ni zimemzidia, anahitaji mtu wa kumsaidia hiyo kazi ya kufanya, lakini hawezi kupata. Anakupataje na kama freelancer wa Tanzania hatuna community? That's why iko ndo tunafanya sasa hivi ya creating community, na ni kitu ambacho pia kwa Sanuka Kidigitali tunakifanya sana. Tunawakutanisha freelancer, wanafahamiana, wanajenga urafiki, wengine wanaanza kufanya kazi hapo hapo na maisha yanabadilika hapo.
Sasa pia nataka kufahamu hizo platform za malipo ni zipi? Maana ni muhimu sana. Najiona nikiacha kazi nikielekea kwenye natamani kufahamu hizo platform za malipo ni zipi.
Yeah, nice, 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 nice. Swali zuri sana. Kuna platform nyingi sana za malipo. Na bahati mbaya wewe freelancer jitahidi uwe kwenye platform zote, hata kama hiyo platform ya malipo hujawahi kupokea nayo hela, itakusaidia siku, yaani kwa sababu sio client ndo anakutafuta, wewe ndo unaanza kuhangaika kujisajili kwenye hiyo platform. So platform ambazo sisi tunazitumia sana, cha kwanza hakikisha una kadi ya benki. Hizi kawaida, hii ya kawaida, kuna hizi prepaid, hakikisha uwe nazo. Sito mention na news za benki, sitaki kufanya free promo hapa, msije mkanidai bure. Ya kitu cha pili, kuna watu wanaitwa Payoneer. Payoneer yenyewe unaweza ukajisajili ukaunganisha na zile kadi za benki ukafanya vizuri. Kuna watu wanaitwa PayPal. PayPal Tanzania ni mieyusho, ila kuna siku niliuliza nikaona waziri kama vile ameonyesha nia fulani ya kutusaidia kutushushia. So nafikiri na niliambiwa kabla mwaka hujaisha watatuletea kama anasoma hapa. Oh, sisi bwana tumetunza risiti Mheshimiwa Waziri. Muda ukifika sisi tutakuonyesha tarehe 1 mwaka 2024 kwamba risiti yako tunayo. So platform nyingine inaitwa Wise. Wise pia yenyewe ni nzuri, unaweza ukatengeneza, you just create account huko kwa nayo. Kuna nyingine ma Flutterwave ambayo mimi sijatumia bado, lakini ni nzuri ukiwa nayo, ma Stripe, kuna Neteller, kuna na hizo nimezitaja za ziada, lakini muhimu pia mtu ukiwa na account huko, ukiwa umeziweka vizuri na hapo kwenye kuongezea kidogo, bahati mbaya kwenye hizo platform zote kuna baadhi ya vitu ambavyo utaulizwa. Kitu cha kwanza, hakikisha una passport au kadi ya NIDA. Kama hauna sasa hivi na kama unataka ufanye biashara za mtandaoni, hizi mishe za online, passport na kadi ya NIDA nikwambie ni vitu vya muhimu sana. Kama huna hivyo ni umeisha. Kitu cha pili, unatakiwa ujue postcode ya eneo ambalo upo. Ni swali ambalo wanauliza sana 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 kwamba postcode yako ni ipi, ujaze na waweze kukupa. Unatakiwa ujue Swift code za benki yako. Bahati nzuri kwenye upande wa Swift code, na postcode ni vitu ambavyo unaweza ukavigoogle na ukavipata vizuri. Kitu kingine unatakiwa uwe na billing statement. Mara nyingi ni bank statement au malipo ya kodi na nini. Kwa nao fomu yako moja pale vizuri, chill nayo. Sasa ukiwa na hizo detail ukishazitunza vizuri, platform yote unaweza ukajisajili na ya malipo na ya freelancing.
Nafikiri hivi vyote vipo pia kwenye ebook yako.
Yeah, ile book it's like nimeongea what I feel on my mind na nikakiweka huko.
Na sina mtazamaji, hii link ya ebook itapatikana kwenye description box hapo na utaweza kui-access. Kingine, mwanzo ulisoma IT na kwa sababu kadhaa ukaachana na IT ukaingia kwenye digital skills, lakini sasa unasoma communication studies. Kwa nini umechagua taaluma hii?
Leo ni mara ya kwanza nakutana na mwandishi ambaye amefanya wanasema homework yake vizuri. Kwa nini nichagua communication? Yeah, kitu cha kwanza wakati nimefanya freelancing, previous nilisoma IT kama ulivyosema, lakini baada ya muda nikahamia kwenye communication. Kitu kikubwa kwanza wakati nafanya freelancing nigundua hizi study nyingine zote za ziada, kuna study moja mama inaitwa communication. Yaani kuna muda unaweza usiwe na ujuzi lakini ukajua tu kuwasiliana na client ukaipata kazi. Yaani unaweza usiwe developer wala nini, lakini ukaongea na client ukawasiliana naye vizuri, ukaenda naye vizuri, wewe mwisho wa siku ukamtafuta developer, ukampa ile kazi aifanye, ukaisimamia na ukaipata. Kwa nikagundua kwamba communication ni study nzuri sana ambayo naweza nikajifunza na ikanisaidia pia kwenye kazi yangu. Na ukiachana na hivyo, ni moja area ambayo personal nahisi kama vile niko talented nayo sana. Kwa mfano nina host space ya Dunda Kidigitali kila Jumatano pale Twitter Space. Mimi sio mwandishi wa habari, sio mtangazaji, but inaenda tu vizuri. Sometimes pia kuna podcast ya The Founders Confession inaendesha co-founder Sanuka Kidigitali anaitwa Leila Mohamed. Nafikiri mkipata hasa siku na yeye hapa aje Arusha mpe kibano kama ambacho mmenipa mimi. Na kwaga kule ndani ndani nafikiri natumia zile studies za communication na natumia vile. Lakini ukiachana na kusoma communication chuo, but also nikituliaga hivi naingia Udemy nasoma some courses za digital marketing, lakini mara nyingi sana natumiaga Skillshare, naongezeaga digital communication huko ndani.
Pia zipo risk za uhalifu kwenye kazi hii ya digital freelancing. Zipo risk za uhalifu wa kimtandao kama hacking, cybercrimes ama scammers, na nafikiri mtu anaweza kukabilianaje nazo.
Ya, mitandao hii bwana imekuja na wajanja wajanja wachache ambao wenyewe wamechagua ile engo ya kufanya uhalifu au kuwa wizi. Kwa nchi yetu hiyo issue so haijawa kubwa sana, lakini kwa wenzetu ni kitu ambacho wanalia kila siku. Mimi mwenyewe nishai siku moja kuwa scammed. Waga naifanyaga siri hii story. Kwa sababu kama digital nomad umetapeliwa, sisi hivi tunashindwaje? Bahati nzuri hawakunibia hela, ila walibaki na details zangu za benki. Kwa hiyo wabongo, kilichonisaidia ni kwa sababu wabongo hatuwekagi hela benki. Basi ehe. Kwa hiyo sasa swala la scammer, matapeli is true hapo, na wengine ni kwa sababu tu ya uzembe, labda wewe wa kutunza taarifa zako, unakuta sasa mtu mwingine baya, hizi hela za mtandaoni zinakujaga sometimes na ile ego, sijui niseme show off. Unakuta mtu labda akapiga hela zake $100, kwa hiyo yeye anaenda kwenye status yake pale anashare kadi yake ya benki na yale ma CVV kwamba nimepiga $100, umeona kabenki leo kanawaka moto kanafanya nini. Kwa hiyo ukicheza vibaya hivyo watu wamechukua zile detail, $100 yako unakuta imebakia $2, watu wamefanya mapurchase kwa Amazon, wamenunua iPhone, wameweka location zao, kitu ambacho hata wewe uelewi. So kwenye usalama kwanza inaanza na wewe mwenyewe kutunza zile nywila zako, kwa sababu mwisho wa siku mtu akiwa na password na username yako anaweza akaingia kwenye platform yako ya Upwork, anaweza kaingia kwenye Payoneer yako na akakuibia akafanya nini. So ni wewe kuhakikisha zile details zako za muhimu unazitunza. Kuna watu wanachukulia poa Gmail. Sasa hivi mtu akiwa na Gmail yako anaweza aka access social media zako account, anaweza aka access platform zako za freelancing unazoingizia hela, unazofanya nini. Kwa hiyo pia epuka kulog login kwenye simu za watu na Gmail yako, siku moja utalia. Na njia nyingine za mwanzoni ni hizo ambazo kila mtu anaweza akafanya, nyingine ni za ziada zaidi.
Na unafikiri ajira ya mtandao inaweza kuwa na hatari zozote huko mbeleni?
Hatari kwa namna
Kana side effects labda, ama italeta hatari yoyote huko mbele?
ya ajira za mtandaoni bwana, inaweza ikaleta kwanza shortage ya hizi kazi za huku kawaida, kwa sababu sasa mwisho wa siku Ndo kama inaonekana kama vile kwanza kimbilio la wengi, yani unakuta kuna wengine labda anaona mshahara wake aliokuwa nao hautoshi sasa hivi, kwa ana focus na ajira za mtandaoni. Kwa hiyo sasa kila mtu anataka sasa aende huko. Effect yake bahati mbaya pia namna ambavyo zinakuwa preached sio na hali halisi ambayo ipo kule. Watu wanakuwa disappointed sana. Mtu anambia kuna hela, kuna hela huku, lakini kihalisia sio kwamba mtu mteja anakuja anakupa tu hela, ni wewe ufanye kazi yake, umfanyie vizuri, afurahi ndo akulipe hela. So watu wakienda kwenye zile competition pale zinawashinda, kuna watu wanapata depression, wanakuwa depressed, mwisho wa siku maisha yao ndo yanaishia hapo tu kwa sababu amefanya kazi amekosa. Side effect, effect labda kuna za positive, opportunities zinaongezeka, ajira, pia kuna issue ya kutengeneza wale wanawake ambao sasa zamani ambao walikuwa wanaonekana kama mzigo kwenye ofisi za kazi, sasa imefika mahali labda yuko maternity, lakini huko anaendelea kufanya kazi, mwanae kampumzisha pale kalala, yeye kakaa zake nyumbani anafanya kazi. Kuna kundi la walemavu, unajua wale labda mtu ana mlemavu wa miguu wa nini, ambao zamani labda kuna ofisi zinawachukulia poa, labda tuajiri si walemavu sijui nini. Sasa hivi ametulia zake na PC ndani kwake anapata na anapiga hela, no one care, hakuna mtu ambaye anamsumbua, yeye anafanya kazi yake vizuri na maisha yameenda. Kwa kuna ile kundi ambalo pia lilisahaulika, pia nalo linaweza likafanya kazi.
Okay, tunapoelekea kumaliza kabisa, taka kufahamu Sanuka Kidigitali ni nini na inafanya nini labda?
Ya, taasisi ya Sanuka Kidigitali kwanza naipenda. Cha pili, Sanuka Kidigitali pale tuna focus kwenye kuwawezesha vijana kwanza kuzitambua, cha pili kujifunza na kuziuza stadi za kidigitali. Malengo yetu mpaka mwaka 2025 hivi tushasaidia vijana kama 500,000 hivi. Kwa sasa hivi tushawasaidia, nafikiri hata buku wanafika, kwa sababu ukiachana kuwasaidia physically kwenye training, we are trying kuwafikia virtually kokote walipo.
Okay.
Yaani kwa siku tutaposti mara 10 mara 20, opportunity ni hii ni hii ni hii ni hii, kuhakikisha tunawafikia wengi wawezavyo na waweze kunufaika. Na bahati nzuri feedback ni nzuri. Kuna watu ambao wamekuja tu kwenye training zetu na nini, wakapata connection, wakapata gigs za hapa na pale, wakajifunza, wengine wakapata ile wanasema nini, like kama inspiration hapo ya walianzia hapo, baadaye wakasogea kwingine na kwingine na maisha yakaendelea.
Kwa hiyo hasa inafanya kuwafundisha vijana kuhusu, okay.
Stadi za kidigitali. Na plan zetu huko mbeleni ni kumchukua mtu ajui stadi yoyote ya kidigitali, lakini sisi tunamchukua, tunamlea, tunamfundisha, anatoka ni ameiva kabisa, kwamba yeye anatoka as professional. Amekuja kwetu as nobody, anatoka kwamba mimi ni digital marketer expert. Na anaajiriwa sehemu, anafanya kazi na maisha yanaendelea.
Hasa kwenye kumfundisha mtu hizo stadi umesema, ni stadi zipi ambazo mnalenga hasa kufundisha vijana?
Yeah, unapozungumzia skills au study ambazo Sanuka Kidigitali waga tunawafundisha watu, bahati nzuri tuna network kubwa sana ya trainers ambao wanawafundisha watu hizo study. Kwenye network yetu tuna watu ambao wanafanya project management, kuna watu ambao wanafanya digital marketing, kuna watu wanafanya web and website development ambao wako tayari kabisa wao kuwafundisha watu hizo study. Na bahati mbaya hatujawahi kumlipa mtu kufundisha watu. Ni watu wana roho nzuri, wanafundisha watu, wanawasaidia na wanafanya vizuri. Na kwa mfano sasa hivi tuna vijiji vya Kusanuka Kidigitali ambavyo kimsingi ni magrupu ya Telegram ambayo tunawaweka watu kulingana na passion zao. Labda mimi nataka nisome digital marketing, tunakwambia basi tunasanuka digital marketing. Mimi nataka nisome freelancing, tunasanuka freelancing, join. Na kwenye zile watu tumeweka wenye viti ambao sifa moja kuwa mwenyekiti ni lazima uwe unafanya vizuri kwenye hiyo industry. Nakumbuka tuna community moja ya Sanuka Queens ambao kwenye ile community kuna jamaa mmoja anaitwa Mibachi. Ni mtaalamu sana wa Illustrator. Imagine Illustrator baada ya kulipia, kuna mtu analipia hela nyingi sana kuisoma, lakini jamaa alikuwa anajitolea, anaandika zile description kwa Kiswahili, anatengeneza zile video kwa Kiswahili, mtu anasoma yani ukisoma yani zile basics unazijua, yani inabakia wewe tu kwenda kuapply. Pia moja kijiji kikubwa ambacho tunacho ni cha Sanuka Freelancing ambacho kuna watu kama 2400 hivi. Watu kule wanashare, nimepata hii kazi, imekaaje, imefanya nini? Imefanya nini? Wanashare. Sasa pale wanaposhare mwingine anajifunza, kwa sababu kuna mwingine anaogopa kuongea, anasoma, anajifunza, anaenda ana apply. Kuna wengine ambao wanafanya hivyo vitu, wanaenda wanashare na watu, wanafanya. Na kusema kweli vijiji vimekuwa msaada sana kwa watu.
Na kwenye Sanuka ni mtu yeyote anaweza kujoin?
Ya, Sanuka mtu yeyote anaweza akajoin.
Na anajoin vipi? Kupitia Telegram basi au?
Ya, uzuri sisi tuna operate sana kutumia mitandao.
Yako tuna account ya Twitter, tuna share kila kitu tunachofanya kinachoendelea. Tuna account ya Instagram ambayo tuna share, na social media zote tuna account ambazo zote zinaitwa Sanuka Kidigitali, ambacho kila kinachoendelea kwetu huwa tuna share. Na pia kwenye vijiji vile, ukienda pale Telegram ukiandika Sanuka Kidigitali, Sanuka Freelancing, Sanuka Digital Marketing, vile vijiji vyote unavipata kwa urahisi kabisa, na unaweza tu ukajoin. Isipokuwa tu ukijoin mule, jitahidi ufuate sheria za kule, maana kuna watu wanajoin wana share link zao ambazo zina distract watu, kitu ambacho sio kizuri.
Kwa hiyo sijachelewa kujiunga.
Karibu, tunakaribisha sana.
Okay. Hivi karibuni umeandika kitabu na kinachohusu freelancing. Natamani kwa kifupi ukielezea kitabu hicho.
Yeah, nimeandika kitabu kinaitwa Namna ya Kuuza Ujuzi Upwork. Natamani siku moja nizungumzie freelancing kama freelancing, na nafikiri hiyo siku sio siku nyingi, kama sio mwaka huu basi mwakani nitatoa version nyingine ambayo inazungumzia freelancing kwa ujumla. Lakini ile andiko la sasa hivi nilifocus kwenye jukwaa la Upwork ambalo watu wengi ndio wanapenda, watu wengi wanalipenda kuingia huko na kujifunza. Na kwenye kile kitabu kitu ambacho nimelenga kikubwa ni kuwareach wale watu ambao hawajawahi kufanya freelancing ndio wanaanza. Kwa maana hiyo hata matumizi ya lugha nimejitahidi kutumia lugha rahisi na ya Kiswahili, na pia nimejitahidi kuna zile content term ndogo ndogo nimezielezea. Kuna sehemu inawapaga watu shida namna ya kujiunga kwenye ile platform, nimeipa chapter nzima. Namna ya kutengeneza ile profile yako ikae vizuri, nimeipa chapter nzima. Kuna ile namna ambavyo wewe unaweza ukafanya kazi, nimeipa chapter nzima. Kuna namna ile ambayo mtu anaweza akapokea malipo, nimeipa chapter nzima. Na bahati mbaya sijaishia, sio bahati mbaya, ni bahati nzuri, sijaishia kwenye kitabu. Ukipurchase kile kitabu kuna community ambayo nakuweka kwenye ile community, kwa sababu mimi kuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye freelancing, mimi naweza nikawa reach out, lakini wewe huwezi kuwa reach. Mimi naweza nikawa reach, mtu mwingine anaweza asiwa reach. Kwa wale pia nimejaribu kuzungumza nao, na nafikiri baada ya muda wale watu ambao watakuwa wamepurchase namba fulani wakifikia, tutakuwa tunaanzisha some virtual meetup, watakuwa wanaandaa zile webinars, wanaongea na watu. Mimi pia nitakuwa na share na content na mambo yote yanahusu freelancing yatakuwa yanakuwa shared kwenye ile community mpaka watu wafanikiwe, wafanye vizuri.
Okay. Na mwisho kabisa, umeshiriki TEDx UDSM. Ilikuwa na experience gani?
Sasa umenikumbusha kitu. TEDx moja ya jukwaa kubwa ambalo kila mzungumzaji duniani anatamani aingie. Video bado hawajaweka, lakini na imani sio nyingi wataweka. Yaani kwanza hiyo impression ya kwanza ilianzia siku ambayo natafutwa, napigiwa simu, bwana Digital Baraka, tumekuona, tunataka uwe mzungumzaji kwenye TEDx. Kwanza sikulala usiku, nawaza, hey, mimi nazungumza TEDx. Mimi TEDx nilikuwa naangaliaga YouTube, alafu nasema yani na imagine kwamba mimi ndo nimekaa pale mbele, alafu wamekaa watu wengi naongea, lakini sikuwahi kujua kama itatokea siku, alafu hiyo siku sio mbali kwamba mimi nitakuwa mzungumzaji. TEDx ni experience nzuri kwa sababu kabla hujazungumza pale wanakaa na wewe kama mwezi, wanakutrain namna ya kuzungumza, na communication skills ni janga kwa watu wengi sana. Niliwasumbua sana kwenye ile training, lakini nashukuru Mungu tulifanya vizuri. Kwa hiyo kuna yale mafunzo ambayo alinipa kwenye kuzungumza yalinisaidia. Juzi nilikuwa mzungumzaji panelist kwenye Innovation Week. Nimeongea pia kwenye Tanzania Digital Summit, hata kwenye Sahara Spark nilikuwa mzungumzaji. Sasa isingekuwa yale mambo ya TEDx yale zile training, huenda ningepata shida pale kuzungumza. Pia jukwaa lile linakukutanisha na watu smart, na wale watu niliowekwa pale kwenye kuzungumza nao walikuwa challenging, yani watu age yako wamefanya mambo makubwa. Una recognize, unajifunza, unapata experience, na wewe mwisho wa siku kuna picha nyingine, yani kabla ya kuingia pale na nilivyotoka kuna vitu viwili sana yani tofauti, yani kuna utofauti unaofeel kabisa, unaona kwamba sasa hivi mimi ni mtu mwingine. Na kitu kingine kimeniongezea credibility, imeni expose kwa watu, a lot of connection, kwa sababu unaambia mtu bwana, mimi niliongea TEDx na nini. Sasa mpaka TEDx wakuona watu wengi wanaiamini ile taasisi na wanakuwa wanafurahi kufanya kazi na wewe.
Tukiwa tunamalizia kabisa kumaliza, mbali na kusoma na harakati zako zingine, ni kitu gani unafanya for fun?
For fun, sasa nasikiliza sana music. Nasikilizaga music pia, na kuna hiyo moja ni siri yangu. Kwa mfano ikifikaga Ijumaa huwaga nachomokaga kama sio mimi, nenda baharini huko na chill tu jioni. Arusha huko hamna bahari.
Haijawa siri tena. Hatukujaliwa, tunaziwa.
Tunaishia hapo kwa sasa mtazamaji, tunaenda kwa break fupi. Tukirejea tutakuwa kwenye hot 3 session. Maswali matatu kati ya 10 tuliyomwandalia Baraka Mafole.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena na tuko kwenye hot 3 session. Baraka, naona na kadi umeshazikumbatia kabisa, uko tayari kuonja the hotness. Though Arusha is cold. Let's go. Nataka kuzichanga.
Yeah, sure.
Okay.
Nachanga kama wenyewe au nakosea?
It's okay. Choose one.
Chague one. Ngoja kwanza. Hii.
Tusomee swali.
Swali inaulizwa kama ukiwa umebakia na saa moja la kuishi duniani ungefanya nini? Bwana, hii saa moja la kuishi nafikiri kwa mimi linatosha kudeactivate account yangu ya Twitter, kwa deactivate account zangu za social media, kufuta DM zote na kufuta media zote. Yaani I wish simu yangu iwe zile password, vitu vyote ambavyo nina mashaka navyo watu wasibaki navyo.
Kwa nini wasibaki navyo?
Anyway, kuna vitu vingine labda naandika au nafanya nini, hata mimi mwenyewe nikiviandika leo ikifika kesho nikivisoma tena. Sasa imagine mimi mwenyewe tu napata wasiwasi, je, kwa mtu mwingine ambaye anasoma?
Okay.
Ndio ile unakufa afu unakumbuka kuna mtu anajua password yangu ya simu, natamani ufufuke.
Tuende na swali lingine.
Hivi nataka nichukue kadi tatu.
Ya, chaguo moja na jibu moja.
Basi hapa nachukua upande huu. Ni kitu gani unakipenda zaidi kuhusu wewe? Kujizungumzia sasa hapo ndo shida, kujipa matage. Kitu kimoja sana ambacho nakipenda kuhusu mimi nafikiri kwenye sehemu ya sijui kusema ile kuishi na watu, kusurvive. Yaani kuna muda mimi natamanigi hata watu ambao naokutana nao kwenye maisha wawe kama mimi. Kuna roho fulani ambayo nayo mimi nahisi watu ambao nimewahi kukutana nao ni wachache wako nao. Kuna time unakutana na washikaji wanakudisappoint kicheze. Yaani unasema da, sasa hapa sangefanya hivi afu yangeenda. So iko kitu cha mtu kuwa na roho au kuwa na namna ambavyo kama ya kwangu mimi, I wish hata watu naokutana nao wawe na kitu kama hiko.
Okay, na ndio kitu ambacho nakipenda zaidi kukuhusu wewe.
Nakipenda ni kuhusu mimi ya.
Tena na swali la mwisho.
La mwisho natoa huku chini. Sawa.
It's okay.
Au zote maswali ndo hayo hayo ya kuna nio. Naruhusiwa kubadilisha kadi.
Hapana.
Mzee atakuja aangalie interview hiyo. Da, naambiwa ni uongo gani wa ajabu ulishawaambia wazazi utotoni? Utotoni hapo miaka mingapi? Sikumbuki. Sikumbuki uongo ambao nishawahi kuambia.
Lakini umecheka sana ulivyoliona.
Ya.
Tuko unakumbuka bwana.
Nawaza uongo, uongo, uongo. Hapana.
Usitudanganye lakini pia.
Hapana, utotoni hakuna uongo ambao nishawahi kuambia wazee.
Ulikuwa mtoto mzuri.
Yeah, sure kabisa.
Okay, sawa. Umelikwepa swali. Unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Unapomzungumzia Baraka wa miaka 5, nafikiri hata ungepunguza hapo mitatu. Aishi siku moja Baraka awe taasisi. Unajua sasa hivi nafanya kazi kama Baraka sana, eh? Mtu akija Digital Nomad au Baraka tuna kazi hii na hii naomba tufanye. But I wish siku moja awe Baraka, awe na watu wengine chini. Kuna kazi ambazo nazifanya mimi, let's say ku keep my finance, I wish kuwa kuna mtu anasimamia, labda kusign vitu, I wish niwe na watu. Yaani Baraka kumuona anakuwa taasisi, kitu ambacho I'm pretty sure siku so nyingi Mungu akijali kinaweza ikatimia.
And why Digital Nomad? Kwa nini unaitwa Digital Nomad?
Yeah, Digital Nomad imetokana na vitu ambavyo navipenda. Cha kwanza napenda kusafiri, napenda kufanya kazi digital. Kuna kitu nikaga mwenyewe napataga hofu sana. Sidhani kama kuna mwajiri ambaye anaajiri full time atatamani kuishi na mtu kama mimi. Kwamba labda leo, let's say kuna muda sifiri labda kwenda ofisini asubuhi, napenda kukaa na ofisi yangu, Kuna muda labda nataka labda nitoke labda nje ya Dar nikaenjoy nikarelax na nini. Hiyo ndo maana ya digital nomad. Hilo ni neno kabisa la Kiingereza linaelezea watu ambao wanapenda kufanya kazi, kusafiri maeneo yote, wenyewe wamekaa na PC na nini. Na ukiangalia maisha ya digital nomad unakuta kuna mtu kazunguka nchi 50, 100 na kazi zake zinaendelea kila siku.
Okay. Hii inanikumbusha, nafikiri ni historia ya kitabu cha Kiingereza darasa la tatu, ilikuwa na story ya nomad ambayo ni nomad pastoralism, ya kumove from place to place. Sawa, ni nini ushauri wako kwa kijana anayekutazama sasa, hasa huyu ambaye anajiuliza niingie kwenye hii au niachane nayo?
Yeah, kuna swala moja cha kwanza la kujiamini, ni swala ambalo vijana inabidi tuwe nalo, yani ule uthubutu. Kuna maeneo mimi nilikuwa nahisi magumu kuingia, lakini baada ya kuthubutu ndo nikaona urahisi wake. Nawaza labda siku moja ningeamuaga labda kitu ambacho ninachokifeel akilini nisikishare kwenye social media, nisingefika hapa leo ambako nipo. Labda zile ambazo naitwa labda kwa mfano kama nyinyi mnaniita hivi kwenye interview, sijui labda kitu gani mnaniuliza, ningeogopa. I wish watu wawe aggressive, wawe na huo uthubutu. Kuna watu wengi ambao mimi nawajua na hata ambao nawajua ambao na uhakika wanashindwa kufikia ndoto zao au vitu ambavyo wao wamepanga kutokana tu na kushindwa kuthubutu. Kwa hiyo kuthubutu, yani ile kutake step hata kama unakosea, it can change your life completely over time inapokwenda.
Nzuri sana. Kwa anayekutazama sasa na anahitaji kujifunza zaidi, kujiunga na taasisi yako, afanyeje?
Yeah, sana sana kama nilivyosema mwanzo, sisi tuna kama tulivyo, yani kwa sababu tunadili na mambo ya digital, we are trying pia kuwa kidigitali zaidi. Kwa ni swala la mtu kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna akaunti yangu mimi Digital Nomad au Mafole Baraka, kote natumia Mafole Baraka, Baraka Mafole ndio uzuri wangu. Yani kote unaweza ukakuta jina langu. Pia kuna co-founder wangu anaitwa Leila Mohamed, anatumia Lei Ali, anashare sana his content au nani zote za Sanuka Kidigitali. Ukiingia tu pale kwenye bio kuna vilinki tunaviwekaga. Ukiclick ile linki unapata details zote, magrupu yote ya Sanuka, kila kitu. Kwa hiyo tumejitahidi kutokuwasumbua watu wapya ambao wanatuangalia, wanatamani watuishi na sisi, na watu ambao tuzoea sisi kutufikia. Tunafikika kwa urahisi zaidi mno, sasa kwenye mtandao wa Twitter sana sana.
Nashukuru sana Baraka kwa kukubali kuwa na sisi siku ya leo.
Wow, nimefurahi.
Ni mtu adimu sana. Dar to Arusha na baridi ni kipekee sana.
Yeah.
Tunafurahi kuwa na wewe hapa. Tunatarajia kuwa na wewe tena, na Leila mwambie akae tayari.
Tutakuja naye.
Okay, mtazamaji wa Stars In Campus unayetutazama kupitia BU Media, hapa tumefikia mwisho wa kipindi cha leo. Tulikuwa na Digital Nomad ama Baraka Mafole. Tumejifunza vitu vingi na hakika pia wewe utakuwa umejifunza. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki, nashukuru sana. Kwa heri kwa sasa.
Kama uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.